Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati nazorukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni safari ya awali SGR kuanza Juni 14, uzinduzi rasmi Julai 25, bei elekezi karibuni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ardhi yaja na vipaumbele vitano, silaha atoa siku 90 wasioendeleza ardhi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika AUAWA kwenye baa yake kwa wivu wa mapenzi, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Gwajima ageuka mbogo maadili mitandaoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar yapiga marufuku uvuvi ulaji kasa, habari katika ukurasa wa 7. Uadilifu nchini wafikia 92%, sababu za tajwa, habari katika ukurasa wa 2. Waliokufa Mtibwa waanza kuzikwa, uchunguzi unaendelea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni migogoro ya ardhi ya waliza wabunge, yataja chanzo mauaji kwenye jamii. Waitara charuka akionya wimbi la utapeli wanaofanyiwa wanaoishi jirani na migodi, kilio cha fidia wanaopisha miradi kuchukua muda mrefu moto. Silaha ataja mikakati kukabiliana na tatizo hilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limepambwa na nukuu ya mbunge Mwita Waitara: leo nimesema ni muombe Mungu nizungumze taratibu, maana humu nimeshalia sijasikilizwa, nimerukaruka kichura sijasikilizwa, nimevua koti bado imekuwa ngumu, nimeamua nizungumze kwa upole. Lakini kuna nukuu ya Jerry Silaa, yeye anasema malalamiko ya fidia yanatokana na wananchi kutofahamu kwa uhakika wadau wanaohusika na ulipaji wa fidia. Naomba ifahamike kuwa jukumu la wizara ni kuratibu uthamini na wajibu wa kulipa fidia ni wa taasisi inayonufaika na uthamini huo. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika lishe duni kwa vijana janga jipya kwa afya ya uzazi, athari kwa rika la vijana balehe, udumavu, kushindwa kutunga mimba, upungufu wa damu, uzito mkubwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Utafiti unaonyesha lishe ina umuhimu mkubwa katika umri wa miaka 9 hadi 19, kwani homoni nyingi zinazalishwa na mafuta yanayopatikana katika vyakula muhimu vikiwemo vyenye zinki. Mafuta ya protini ni muhimu katika kuzipata homoni zinazofanya kazi katika kutengeneza viungo vya uzazi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Manusura waliobaki mlipuko Mtibwa wafariki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vijana 2000 kujadili fursa uchaguzi 2024 2025. Habari katika ukurasa wa 2. Nyuma pazia mauaji ya Penina mpenzi wake alivyodakwa na polisi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mauaji ya mkazi wa Goba Penina Method yameongeza idadi ya vifo vya kikatili vinavyotokana na wivu wa mapenzi. Kifo cha Penina anayedaiwa kuuawa. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Wizara ya Ardhi ni ufanisi tu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wananchi walamba bilioni 20 kuhama hifadhini, hifadhi ya taifa Ruaha yamegwa wapewa wananchi. Kibano kikali wavamizi maeneo ya wazi na vyanzo vya maji. Migogoro 4565 yamalizwa na kliniki tembezi ya ardhi. Mradi wa Kawe 711 uliosimama waendelezwa kukamilika Aprili 2026, yaongezwa bajeti ya bilioni 287.66 Walipa makandarasi watumishi. Maombi 191 miradi ya uwekezaji yaidhinishwa, imo miradi ya trilioni 1. Watumishi 22 wasimamishwa, 7 wafukuzwa kazi kisa maadili. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mama mzazi mbaroni madai ya utekaji mtoto kujipatia milioni 20. Habari katika ukurasa wa pili. TACAIDS yaani kama ficha VVU. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika adaiwa kumuua mpenzi wake kwa kumkata kwa panga. Habari katika ukurasa wa 3. Ziara ya Makonda yaibua harufu ya upigaji mamilioni. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 190.7 kuimarisha elimu sekondari Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Slaa anika vipaumbele vitano ardhi. Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi imewasilisha bungeni makadirio ya bajeti ya shilingi bilioni 171.3 yenye vipaumbele vitano ikiwemo kuimarisha mifumo ya utatuzi wa migogoro wa ardhi. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. RC Makonda ataka uchunguzi miradi ya maendeleo Longido. Habari katika ukurasa wa 15. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amemwagiza katibu tawala mkoa wa Arusha kuunda kamati inayoongozwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo kuchunguza miradi ya maendeleo inayotekelezwa wilaya ya Longido. Alitoa agizo hilo juzi katika ziara yake ya kikazi ya siku moja wilayani humo. Majaliwa aonya uvamizi wa ardhi za wanyonge. Habari katika ukurasa wa 3. Ukosefu wa maji mwilini unavyochochea ongezeko la wagonjwa wa figo nchini. Habari katika ukurasa wa 19. Safari ya treni ya kisasa kuanza rasmi Julai 25. Habari katika ukurasa wa 3. Upendo Peneza arusha kombora Chadema. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Susan akoleza moto wa uchaguzi kwa wanawake. Habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, SMZ imeendelea kuwapatia wananchi maendeleo, serikali kutatua changamoto za wananchi Ahmedi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wizara kuendeleza miundombinu elimu Lela. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Chatanda amuhaidi ushirikiano wa katibu UWT. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Biden kuisaidia Kenya kujiunga NATO. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waziri Jerry aweka wazi mikakati ya ardhi, aeleza namna walivyotatua migogoro ya ardhi 7885 nchini, walioathirika maporomoko ya Hanangnao kumilikishwa viwanja kwa hati miliki, kliniki ya ardhi ya awamu 40 kusogeza huduma kwa wananchi sasa kwenda kila kona, awasilisha bungeni bajeti ya bilioni 171.3 kwa mwaka wa fedha 2024 2025, hadi miliki 500,000 zatolewa. Habari katika ukurasa wa 15. Gazeti limeandika Majaliwa, wavamizi wa ardhi wachukuliwe hatua kama jinai nyingine. Habari katika ukurasa wa 15. SGR kuanza rasmi Julai 25 da Dodoma. Habari katika ukurasa wa 15. Bashe atembelea Mtibwa, kiwanda cha fungwa ni baada ya ajali ya umeme kiwandani iliyoua watu 11, atoa pole, agiza uchunguzi wa kina kujua sababu. Habari katika ukurasa wa 14. Gazeti hili limeandika hotuba ya waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo ya makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka 2024 2025 ni katika ukurasa wa pili hadi ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Lakini pia nalo gazeti Mwanahabari lenyewe limeandika ni mapinduzi ya elimu Zanzibar. Wizara ya Elimu Zanzibar yaja na vipaumbele 9 mkakati wa kuinua elimu. Wanafunzi wapatao 6137 kupatiwa mikopo ya elimu ya juu Zanzibar. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Majaliwa watoa onyo wavamizi wa ardhi, asema wachukuliwe hatua kwa kama jinai nyingine. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri Silaa aliomba bunge bajeti ya shilingi bilioni 171.3 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika treni ya umeme SGR kuanza ruti ya Dar Dodoma Julai 25. Habari ni katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake mbele Jumamosi ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika DJ walete 30 poti la ubingwa litasindikizwa na wasanii kibao akiwemo Harmonize. Msimamo wa TPL, Yanga ya kwanza na alama 74, Azam ya pili na alama 63, Simba ya tatu na alama 63, Coastal Union ya nne na alama 41, KMC ya tano na alama 36. Lakini pia gazeti hili limeandika zote leo Jumamosi saa 10 kamili jioni ni Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania, Simba dhidi ya KMC, Ihefu dhidi ya Dodoma Jiji, Mashujaa dhidi ya Mtibwa Sugar, Yanga dhidi ya Tabora United, Singida dhidi ya Geita Gold, Namungo dhidi ya Prisons, Azam dhidi ya Kagera Sugar. Michezo yote itapigwa hii leo saa 10 kamili jioni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba Azam mtihani kwelikweli, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika acha tuone Man City dhidi ya Manchester United ni Wembley, fainali ya FA leo Jumamosi saa 11 kamili jioni. Gazeti hili limeandika La Liga leo Jumamosi ni Sociedad dhidi ya Atletico Madrid, mchezo unapigwa saa 11 kamili jioni. Gazeti Mwanaspoti limepambwa na hadithi ya moyo msitu katika ukurasa wa 16 sehemu ya 12, machozi ya mshumaa ni katika ukurasa wa 17 sehemu ya 18. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari iliyopewa kipaumbele ni Motsepe soka la Tanzania juu, Agiri Yanga kunyongwa Mamelodi. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kudhibiti uvamizi viwanja vya michezo, habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. 16 mtegoni ligi kuu Tanzania bara, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Xavi adimuliwa Barcelona, habari katika ukurasa wa 22. Wabunge umpongeza Rais Samia kuinua michezo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia nalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Chopa kuongoza paredi la Yanga leo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Azam kuendelea vita, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mo ashika mikoba ya usajili Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.